Asilimia kubwa. Tunatambua kwamba changamoto hazikosekani wakati wa uchaguzi, na eneo hili ambalo limezungumzwa, pengine mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Manyara, matukio mawili nadhani yametokea ambapo kama ambavyo umesema vitabu kuchoma moto, lakini mchakato wa nini kifanyike mara nyingi wanafanya vyama vyenyewe kwa kushirikiana. Vyama vyote vinakaa chini vinakubaliana utaratibu upi wautumie ili kuhakikisha kwamba yale majina ambayo pengine yamepotea au yamechomwa moto kutokana na changamoto iliyotokea katika maeneo hayo yanaweza kupatikana. Na upatikanaji wake ni kwa vyama kukubaliana na kuamua wao wenyewe kwamba wanahitaji siku ngapi ili tuweze kuwapatia waweze kujiandikisha kama ambavyo imekuwa, ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kikatiba, haki yao ya kanuni, waweze kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali utakaofanyika tarehe 27. Kwa hiyo tayari vyama vilikwisha kaa, vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi vilikaa na vikaamua vyenyewe kwamba visogezewe muda ili katika maeneo hayo yenye changamoto waweze kukamilisha mchakato wa uandikishaji kwa wale wananchi ambao walijitokeza katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni wataarifu tu kwamba maeneo hayo yenye changamoto vyama vimeshakubaliana ili visogezewe muda mpaka tarehe 27 waweze kukamilisha zoezi la uandikishaji katika maeneo ambapo changamoto ilitokea. Lakini wapongeze wa Tanzania kwa sababu maeneo mengi amani na utulivu umekuwa ni mkubwa sana, na kila Mtanzania alijitokeza mwenyewe kuweza kujiandikisha katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni wapongeze wa Tanzania kwa sababu kwa kiwango kikubwa hali ya utulivu na amani imetamalaki kwenye maeneo yetu yote ambapo michakato hii imefanyika.